Majina naitwa Suleiman Juma, ni kocha msaidizi wa Nyakagwe FC. Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama, mchezo ulikuwa mzuri na kama ulivyoona tumeingia na mikakati, Mwenyezi Mungu amesaidia, kila kitu kilikuwa upande wetu. That's why matokeo tumeyapata. Game hii ilikuwa imekabiliwa na akili nyingi. Kwa hiyo aliokuwa amewini kwenye akili na wachezaji wazuri ndo anafanikiwa kupata matokeo. Ina maana timu yetu sisi imekuwa na consistency nzuri. Wachezaji wetu ni wale wale, mara nyingi ukiona tunaongeza ongezeko ni watu wawili watatu, ndio maana timu inakuwa hakuna sehemu ambapo imepelea, imebalance kila sehemu. Ndio maana matokeo yalikuwa vizuri, na sisi walimu tuliwasihi vijana wetu kwamba tuna advantage ya goli moja. Kwa hiyo tunachotakiwa kwenda ni kulinda goli na kushambulia kwa wakati. Hawajawahi kuwa bora mbele yetu, ila ni naweza nikasema wamejitahidi kiasi fulani, kwa sababu nitegemea watatupa challenge nzuri. Wamejitahidi, ila bado kuna matatizo madogo madogo natakiwa waongeze, lakini sio timu mbovu wala, ni kawaida. Mipango si tumeianza toka ligi inaanza, kwa hiyo kila kitu kiko sawa, hakuna kitakachotukwamisha mbele yetu, labda ikitokea tu labda mtu augue, lakini tofauti na hivyo kila kitu kiko sawa, kila kitu tumekipanga vizuri, na kila siku wanasema itakayoifunga Nyakagwe ni Nyakagwe wenyewe, ila kila kitu kiko sawa. Naweza nikamshukuru Mungu, kila kitu kipo sawa, watu wanaisupport timu yetu, ndio maana tunafika kwenye goals.
Zuzu kutokea Malindi FC Nyaseki. Nimekuja kucheza mechi hii ya mwisho. Nimecheza sivyo ninavyojua mimi, ninajipanga na from vipi. Nimekuja kwa kujiandaa kwamba mchezo umefika, tumeenda tukapulon. Nimekuja wakanitandika goli 1-0. Nikaja tena nimepelea, wamenifunga magoli 2-0. Naichukulia faida tu hii mechi. Hii mechi ilikuwa sio ya muhimu kwangu, niende nikajipange kwenye mashindano mengine tena mwakani, nikute niko fresh, nimejipanga vya kutosha, niwaende nikaende nikasuke vijana wangu nikawasuke kwa upya, nije nimeshajipanga na makali mengine. Madhaifu wangu wametumia katikati, waliponizidi wa kiungo wangu wakapokonywa mpira wakafungwa, mabeki wamejiamini vya kutosha, tukafanya makosa wakatuadhibu.
Majina naitwa Lapatino, ni mwandaaji wa mashindano ya King Mapung'o Cup 2025 atakaye na aje. Sababu zilizochangia kusimama kwa michuano hii ni sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tulisimama kwa mwezi mmoja, lakini leo tumeweza kuanza, lakini naona tumeanza vizuri, mwitikio umekuwa mkubwa, watu wamerejea ile vibe waliokuwa nayo, nadhani imeendelea na leo mmejionea mashabiki wamekuwa ni wengi, mchezo umechezwa kwa ubora kabisa. Kwa hiyo naamini tuko vizuri. Katika raundi hii ya pili nadhani timu zimejipanga. Tulicheza robo ya kwanza na ilifanikiwa kuisha vizuri, lakini raundi hii ya pili naona timu zimejipanga, timu zinasajili, mashindano yamekuwa makubwa. Kwa hiyo naamini tuko vizuri.